Kwingineko ni kwamba wakulima katika kijiji cha Kiambu, wadi ya Turi, eneo bunge la Molo, wanaendelea kukadiria hasara baada ya mazao yao ya mboga aina ya kabeji kuoza mashambani. Hali hii imesababishwa na ukosefu wa soko, hivyo kuwalazimu wengi kuvuna mazao hayo na kuwapea mifugo. Mwanahabari wetu Ruth Sarmui anatupa maelezo hayo kwa kina.
Ziara yetu katika eneo hilo ilibaini hali halisi ya wakulima hao waliopanda mazao yao wakiwa na matumaini ya kupata mavuno kwa wingi.
Alikuwa nakata hata hizi au alikuwa
Na licha ya kukumbwa na ughali wa vifaa vya upanzi hasa pembejeo, sasa wanakabiliwa na hasara kwani bidhaa zao zimekosa soko.
Mi nasikia uchungu sana kwa vile naona sehemu nyingi za taifa letu la Kenya watu wanakufa, wamama wanalala njaa na watoto, ili hali hapa tunapatia chakula ng'ombe. Ukiangalia sasa kwa magala yetu kuna chakula zinaozea pale kwa magala, kama ni karoti ni nyingi sana, hata tunashindwa kule tutazipeleka.
John Muigai Kamau ni mwingine anayekadiria hasara baada ya kupanda ekari 1.5 ya kabiji na baadaye kukosa soko. Amelazimika kugeuza shamba kiasi cha ekari 1 kuwa chakula cha mifugo, akiwa na matumaini kuwa nusu ekari iliyosalia angalau itafika sokoni na bei bora ili kuokoa kazi yake ngumu na kufidia gharama za uzalishaji. Wakulima hao wanahofia kuwa iwapo hali hii itaendelea, basi itatishia pakubwa usalama wa chakula humu nchini, tukizingatia kwamba tayari tunakumbana na janga la njaa katika maeneo tofauti nchini.
Tunaambia kwamba agriculture ndio the backbone na ndio economy yetu inategemea nini? Inategemea ukulima. Sasa serikali nayo kwa upande wake haijali mkulima sana, let me say that. Haijali mkulima sana. That is why kama mimi niko ninaima eka 10, alafu sasa naona pembejeo ama hizi inputs imeenda juu, sasa itabidi badala nilime eka 10 nitalima eka 5.
kama ni mboga zimekomaa vizuri, lakini hakuna bei. Unakuta wanunuzi hakuna, lakini inafika wakati hata tunasaidiana na ng'ombe ambazo tunapea, hata nazo zinashindwa kumalizia mazao ambayo tumepanda kwa mashamba yetu.
Sasa wanapendekeza kuwekwa kwa mikakati za kunufaisha zaidi maisha yao kutokana na mazao yao ili kuepuka hasara kama hizi na kusaidia kutatua uhaba wa chakula ambao umesababishwa na janga la ukame.
Watoto wanakufa juu ya njaa. Maoni yangu ingekuwa kama serikali ingekuwa na mbinu ya factories ya kuhifadhi hata kama ni hizi mboga, ila kama wanaweza wakatununulia wakiwa na mpangilio mwema, tungekuwa tunashukuru tukisema asante.
Kufikia sasa, kaunti 10 kati ya kaunti 23 kaskazini na pwani ya Kenya zimo katika hali hatari ya njaa, huku watu zaidi ya milioni 4 wakihitaji maji na chakula kwa wingi. Ruth Sarmui, NTV.